فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, je, kuna kipengele chochote katika dini kama ni aya au hadithi au hata makubaliano ya wanazuoni kinachozungumzia kusihi kwa ndoa iwapo mwanamke anayetaka kuolewa yuko nje ya nchi? Jawabu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas iliyopokewa na Imam Rabi' rahimahullah na wengineo, amesema wala nikaha illa biwaliyin wa sadaqin wa bayina, na hapana ndoa isipokuwa kwa idhni ya walii na mahari na ushahidi. Na hapa ushahidi inakusudiwa kushuhudiwa, na uchache wa mashahidi ni wawili, kama ilivyokuja hivyo wazi katika riwaya nyinginezo za hadithi, washahidaini, na mashahidi wawili. Kwa hivyo ndoa inatimia ikiwapo atakuwepo walii wa kutoa idhni, na iwapo ndoa ile itakuwa ni kwa mahari maalumu, na vile vile iwapo patakuwepo mashahidi japo wawili. Kwa maana hiyo hapana ulazima wa kuwepo mwanamke pale katika inapofungwa ndoa wala katika nchi ambapo inafungwa ndoa, kwa sababu wali huyu ni wali wa huyo mwanamke, yeye ndiyo anamwakilisha mwanamke, na bila shaka huyu wali anatakiwa amshauri huyo anayemwozesha katika wanawe au alikuwa maulia wake, ikiwa ni ndugu yake au vinginevyo, basi anatakiwa awe ameshamshauri na amesharidhika ndio amwozeshe, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, al-ayyimu tustamaru walbikru tustadhanu wa idhnuha sumatuha, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, yani mwanamke aliyokuwa mjane basi anatakiwa ichukuliwe amri yake katika kuozeshwa, kwa maana yeye mpaka atoe amri kwa maneno, kwa kutamka, kakubali ndiyo aozeshwe. Lakini mwanamke aliyekuwa bikri hajawahi kuolewa, basi aichukuliwe idhni yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa idhnuha sumatuha, na kwamba idhni yake ni kule kukaa kwake kimya. Na hapo imezingatiwa haya ya msichana ambaye hajawahi kuolewa. Bila shaka yeye kimaumbile anakuwa na haya zaidi kuliko yule ambaye ameshawahi kuolewa, na kwa hivyo ili yani kulindwa heshima yake na haya yake, inatosha kwamba amekaa kimya, asilazimishwe kutamka jambo ambalo yeye anastahi sana, hawezi kulitamka. Kwa hivyo akiwa atakaa kimya inatosheleza, kwa sababu kama hataki, bila shaka atasema kwamba hataki, ima kwa kauli au kwa kutikisa kichwa au mfano wake, atakataa bila shaka. Lakini madamu amekubali na yeye anastahi, hawezi kutamka, kukaa kwake kimya kunatosheleza kufahamika kwamba ni ridhaa ya kwamba amekubali kuolewa. Kwa hivyo huyu walii ndiye ambaye anamwakilisha maulia wake, ikiwa ni binti yake au ndugu yake au mfano hao. Na kwa hiyo anatosheleza yeye kuwepo wakati inapofungwa ndoa akatoa idhni, au hata kama hayupo, kama atamwakilisha mwingine kwa wakala wa kisheria, vile vile anatosheleza. Ama mwanamke mwenyewe anaolewa, hapana ulazima wa kuwepo katika majlisi ya ndoa wala katika nyumba wala katika nchi, kwa sababu anayemwakilisha ambaye ni walii yupo na yeye ndiye alitoa idhni. Kwa hivyo ndoa inasihi. Wallahu a'lam.